Pesa sio kila kitu. Nimeacha pesa kwa sababu haiwezi kununua furaha yangu. Kwa hiyo naomba uondoke.
Kuna kipi kinachoendelea hapa? Hapo samani bro. Sio mara ya kwanza kukutana na wewe. Nilikukuta na Mpinga mnazozana. Leo nakukuta kwangu na upo na mke wangu mnazozana. Kuna kipi kinachoendelea hapa?
Ratina, kwa hiyo huyu Kinyamkera ndo anayekupa jeuri mpaka mimi haunitaki. Mwanaume mwenyewe tu maisha yake yameshamshinda, hata kunyoa ndevu zake tu ameshindwa. Wewe atakupa nini? Ratina, kwa uzuri ulionao sio wa kuwa na mwanaume maskini kiasi hiki. Ama kweli mapenzi upofu.
Kwani unajikuta nani? Kwamba handsome sana, eh? Una pesa sana, unaweza kumpata yote unayomtaka, eh? Sasa naongea kwa mara ya mwisho na sidhani naweza nikarudia tena. Ondoka nyumbani kwangu.
Sawa, naondoka, ila kuondoka kwangu haimaanishi kwamba nimewaogopa. Hapana, ni kwa sababu tu nimewakuta kwenye himaya yenu. Narudi kwako wewe. Nina onyo kwa ajili yako. Kama unataka kuwa salama kwenye maisha yako, naomba kaa mbali na huyu mwanamke. Shedrack ambaye unamuona hapa sasa amekuja kiupole, ila akirudi atakuwa sio Shedrack huyu ambaye unamuona mbele ya macho yako. Brother, itarudi kivingine. Narudia tena, brother, brother, itarudi kivingine. I promise you. Kama utashindwa kufuata maelekezo yangu.
Umesema ukirudi utakuwa umerudi kwa sura nyingine. Na mimi nakwambiaje? Naomba usikanyage tena hapa. Maana siku ukirudi hapa nitakuja kukatakata hiyo miguu yako na panga. Yaani ardhi hii unaiona wewe ione kama Libya. Bro, huwa ni mpole kwenye mambo mengine, ila unapoingia kwenye himaya yangu, naomba ujishikilie.
Hizo kwangu mimi ni taarabu tu na nishaimbiwa na watu wengi sana. Ukitaka kujua upande wangu wa pili, kiuka maagizo yangu.
Mke wangu, mwana siwaelewi na huyu jamaa ndio mkuta hapa. Mara ya kwanza nimekutana naye kule wanazozana Mpinga. Leo nimekutana na wewe anazozana na wewe. Kuna kipi kinachoendelea?
Sijali mpenzi wangu. Ni story ndefu sana. Twende ndani tukaongee.
Nikisema nakupenda na maanisha, jua mimi na wewe kutengana labda kufa. Kwenye safari ya mapenzi naomba tufike Wawili and mimi na wewe, baby, mimi na wewe.
Roku,
Oh, Pinga.
vipi ndugu yangu? Umenipigia simu yako ya ghafla ghafla hadi umenitisha.
Amna, mbona ni kawaida tu. Sema labda wewe ndo umechukulia ghafla. Ila kwa sababu mimi nina mazungumzo na wewe, kwa nimechukulia ni kawaida tu. Okay. Karibu ndani. Karibu bana. Mpinga, kaka ameniambia kuwa na mazungumzo na wewe kama hutojali.
Hamna shida. Kwa hiyo unaweza ukamcheki ukamwambia tuweze kuonana. Mimi sina shida kwa sasa hivi.
Oh. Alafu aliniambia kuwa kuna siku mlikuwa mnaongea, lakini ghafla tu ukambadilikia. Shida ilikuwa ni nini kwani?
Nimewahi kukuambia kuwa dada kuna mtu anampenda. Kwa hiyo siku wakati tunazungumza na Shedrack alitokea pale vile. Kwa hiyo sikuwa na namna, ilinibidi niweze kuzuga ila si akajua chochote.
Okay, sawa. Basi mimi ngoja nimpigie simu nimtaarifu kuwa umeshafika. Halo kaka. Mpinga ameshafika hapa. Ah, okay sawa. Kaka kwa sasa amesema yupo kazini. Kwa hiyo kati ya leo jioni au kesho asubuhi kabla hajaenda kazini mnaweza mkakutana.
Sawa. Ila nilikuwa na ombi moja. Nilikuwa naomba unisaidie namba zake.
Sawa. Hii hapa.
Nashukuru.
Karibu ndani bwana Mr. Shah. We kila siku unaishia nje tu. Karibu ndani.
Bwana, sijisumbue hapa tu panatosha.
Aene wewe mbishi sana, ngoja nikuletee kiti manake da naona umeng'ang'ania kabisa. Kwa hiyo bwana, ndugu yangu umekataa kuingia ndani, lakini kuingia ndani bwana, unajua ndio baraka zenyewe. Anyway, kama umeamua hivyo sawa, leta habari.
Hivi Mpinga na Latina wanaendeleaje kwa sasa hivi?
Mr. Shah, kwa habari nilizonazo hali ya Ratina sio nzuri. Ni mgonjwa, ana uvimbe tumboni, alafu kibaya zaidi ni mjamzito. Na sijui itakuwaje. Lakini Lakini mimi kwa upande wangu naona kwamba kutokana na yale yaliyopita, nilikuwa natamani sana kama ingelikuwa inawezekana, yaani wale tuwamalize kabisa.
Hilo ni wazo zuri. Ila naliona kwamba ni sana kumua mende kwa nyundo. Wakati ufagio tu anakufa.
Mr. Sir, yaani katika swala hili la kazi tulionayo na haya majukumu yaliyoko mbele yetu, ukitaka kumuua nyani Mr. usimtizame usoni, atakuletea shida. Yaani kama tumeamua kustiki na jambo, ni lazima ili jambo letu likamilike kwanza, hayo mambo mengine tutaangalia baadaye. Sasa mimi nafikiri cha kufanya sasa hivi, kwanza tujifanye wema. Tujifanye wema, tutafute namna ya kuwasaidia kuwatibu. Lakini wakati wao wakiamini kwamba sisi tunawasaidia, tunatafuta mtu mmoja tu ambaye anakwenda kumaliza kazi hiyo. Wachoma sindano ya sumu, biashara inaisha kwa Ratina.
Sijapinga, yani nilikuwa namaanisha kwamba wale ni watu wadogo sana, la kwanza hilo. La pili, kisa chetu hawakuhusika, maana walikuwa ni watoto wadogo mno. Mwenye kisa haswa ambaye anajulikana, ambaye angestahili adhabu hiyo, kaka yao Kipara.
Kwenye hili bwana Mr. Shah, wacha kuingiza ubinadamu kwenye msafara wa kenge na mamba wamo. Wewe wacha waende. Waende, tutakutana huko mbele kwa mbele. Yaache hayo. Niache mimi nifikirie, nitakupa jibu. Nadhani utakuwa umeshanielewa. Fanye kazi.
Blaza, samahani, mara ya kwanza tulionana pale nyumbani na niliwakuta na Kesta mkiwa katika malumbano. Nilishindwa kuuliza kwa sababu ilikuwa tayari umesha paniki. Kwani pale ulikuwa unachungulia nini?
Kwanza unasema ilikuwa ni mara yako ya kwanza wewe kuonana na mimi, ila kwa upande wako ndo ilikuwa mara yako ya kwanza kuniona mimi, ila mimi nakujua. Unaitwa Mpinga na wewe ni mdogo wake Kipara. Afu na kitu kingine usichokijua, mimi pale kuna demo alinigandisha, ndo akatokea ule mchumba pale na kusema mimi nachungulia, lakini mimi nilikuwa sichungulii chochote. Kwani pale haparuhusiwi mtu kusimama?
Hapana, ila ile siku niliona mmeleteana kompleni, na ndio maana nilivyokuona nikaona ni bora nikuulize.
Basi sawa, ukweli ndo huo. Kwa hiyo hapakuwa na jambo lolote baya la kusema kwamba likutishe wewe.
Basi sawa, ngoja mimi niendelee na safari yangu.
Ratina, Ngosha kanitafutia kazi na akaniambia hiyo kazi itakuwa ni ya kudumu. Kazi yenyewe ni ya houseboy. Kwa hiyo muda wote naweza nikaanza kazi.
Sawa, ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini vipi kuhusu mimi? Na ninavyojua houseboy ana limit. Akiondoka lazima akae mwezi mmoja, miezi miwili. Vipi kwako imekaaje hiyo?
Hamna, nitakuwa nenda na kurudi. Maana nilimuuliza Ngosha, nikamwambia unajua sasa mimi na familia. Kwa hiyo akawa ameniambia kwamba ameshawaambia. Kwa hiyo nina uhuru.
Sawa, basi vizuri.
Ila nilikuwa naomba nikwambie kitu kimoja. Naomba ongea na mdogo wako Mpinga. Maana sasa hivi amebadilika. Hata simuelewi kabisa.
Kwa hiyo Unataka kuniambia hujamzoea tu Mpinga bado? Mpinga siku zingine anakuwa sawa, siku zingine ndo kama hivyo akili zinachanganyikana. Kwa hiyo mzoee.
Lakini mke wangu, hii imekuwa kama ni tabia, maana imefululiza. Ingelikuwa ni mara moja ningesema kwamba labda kapitiwa au ni mtu ambaye yuko na mawazo yake. Kwa hiyo hii inakuwa inajirudia mara mbili mbili, inakuwa inaniogopesha sasa. Maana inakuwa naanza kuhisi na wewe unahusika.
Sawa, nitaongea naye.
Mpinga, hivi ni kwa nini dada yako ameamua kuishi maisha ya kimaskini kiasi hiki na wewe umelifumbia macho?
Haya yote tatizo ni mapenzi. Unajua mwanzo mimi nilikuwa naona ni sawa tu, na kaka alivyokuwa analipinga hili nilikuwa namuona hana akili kabisa, lakini sasa hivi mimi ndo naona kwamba nimekosea kabisa kusapoti jambo hili. Yaani amenifanya paka nimeacha chuo, na sijui kaka akija kulijua hili itakuwaje. Najuta kumfuata yeye, maana amenifanya paka naishi maisha magumu kweli yani.
Sawa, mimi nimekuelewa na usijali, nipo tayari kukusaidia katika hili, ila kwa sharti moja tu, unisaidie na mimi kumpata Ratina.